Uhali gani ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, langu jina ni Desderi Moses. Mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa kimbunga Hidaya ambacho kinakadiriwa kuwa umbali wa kilomita 342 kutoka pwani ya mkoa wa Mtwara, na kimbunga hicho kinatarajiwa kusababisha uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa. Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa zinazotarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani ikijumuisha visiwa vya Mafia pamoja na kisiwa kile cha Unguja na mikoa ile ya Lindi na Mtwara. Na kimbunga hicho Hidaya kinatarajiwa kusababisha vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 60 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 kwa maeneo yote ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Hivyo wananchi wanaotumia maeneo hayo wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Na kimbunga hichi Hidaya kinatarajiwa kuendelea kusogea kuelekea katika pwani yetu hii ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi. Na hapo kesho, ndugu mtazamaji, ni matarajio yetu kuwa maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo mengi na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Hali kadhalika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Ruvuma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na makavu kwa ujumla. Na sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa wa siku 4 zijazo wa baadhi ya miji hapa nchini. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada hadi wakati mwingine. Usiku mwema.